In 2011 we raided this hotel. Ilikuwa na Chinese occupants wengi. So in this incident tulichukua 200 million, and at that time tulikuwa tumeadvance sana, tulikuwa na firearms 22. So in this particular night nilionanga hapo Prado. So mi nilikuwa napeleka hii gari Westlands kwa mteja, kulikuwa na muhindi alikuwa ananunua magari. So nikienda kutoka na hii gari, because niko peke yangu, lazima nijifungulie gate. Nikienda kufungua tu hivi kidogo, nilipatana tu na ile kichwa ya G3 ime point hivi, so mi naiona hivi, nikafunga, nikasema, "Hey, what is happening? Kwani kuna vile imejulikana tuko hapa ndani?" So sikutoa hiyo gari, in fact niliiwacha kama inaguruma, nikarudi ndani. I just got two of my friends, sasa wale wangu wa ile timu yetu wawili, nikamwambia, "Hey, hapa nje kuna makarao." So wenye nili access ni watano readily, ikakuwa tuende tu tuangalie. I had one friend of mine, sitamname, but alikuwa very trigger happy. Alikuwanga anapenda yeye in most scenes mara nyingi atafire tu, alikuwa hata saa zile ni unnecessary. So huyu akikuja kuchungulia, yeye aliinua tu kale kashimo ile ya gate, alichungulia na hapo akaona this officer vile amejiposition, so anamuona kichwa, ana face huko, anamuona kichwa. Imagine this guy alimshoot kwa hiyo shimo, aliweka tu bunduki hapo na akamshoot. So unajua sasa ilikuwa ili raise alert sasa hapo, ikakuwa hata wale wengine wetu wenye walikuwa ndani sasa watu wakaanza kushuka, ni kulikuwa na movement mingi, na tulikuwa tumeenda huko na gari tatu car hires, tuliziacha zote huko ndani because now after this ilibidi tutoke nje, and then Kilimani Police Station is just nearby, like 50 meters from there. So tulijua hapa reinforcement itakuja, hii itakuwa drama, which it was. So kukakuwa na ma exchange hapo, kukakuwa na ma gunshot nini nini. Kulikuwa na three of us. Mimi sikuwa nimebeba do, kuna ule mwenye alibeba, kulikuwa na three bags, na wakati watu walikuwa na hepa hepa, tulikuwanga very keen not to lose the cash because hii ilikuwa big money. So we never knew the way walimaneuver na hizo bags, but eventually from how 14, six of us tulipoteza simu zetu, including me, zilianguka anguka tu kwa hizi maambioni. So we were not able to communicate, but tunajua the destination yetu mali tunakutananga is only one, Huruma, na tunajua ile nyumba tunaekanga amari, so tutapatana tu. So kila mtu tulihepa hepa. I found myself niko peke yangu because watu wamepoteleana nini nini, sina simu, so ni kuendaenda kupanda hii gari kidogo, Nissan. Luckily kulikuwa na ma Nissan zinafanya kazi usiku na ilikuwa around 9, haikuwa very late, ilikuwa 9, 9:30. Panda Nissan, shuka pale. So I was afraid, sitaki kukawia sana kwa gari moja, nashuka, naenda nashuka stage the next. So before ni reach Huruma, it was like nilipanda gari karibu nane na tukafika tu one by one, one by one until tukafika sisi wo. So no one was injured, no one was, apparently watu walikuwa injured ni mapolisi, but that was our major heist. So it was a big case, but hasa tuliacha magari huko, hizi za car hire tulilipa cash on that same night because tuko na pesa. So tuliuliza tu mabei, tukawalipa hizo gari zote tatu, like ni kama atanunua tu gari mpya. But then because ni mabroka wa janja wakora wakora, gari hazikuwa zimefanya scene, but I think tu zilikuwa flagged juu anajua hizi tu ndio zilikosa watu wa kuzi own up after the incident. So yeye because alitupe on agreement, on contract za car hire, ni kama alienda kuziclaim, but alikuliwa pesa.
Alituambianga alikuliwa 200 per car na ma DCI, so 600, but yeye ndiye aliwin because alirecover zile gari na si tumemlipa new cars. But tulikuwa na do, sasa si tukuwa na wasiwasi. Kila mtu alikuwa amebank kitu kama 9M individually. Tukapiga masherehe, tukaenda Mombasa. During that time ndio club mpya ilikuwa imefunguliwa, ilikuwa inaitwa Lambada. Ilikuwa mpaka na pool ndani. Na sasa tuko na do, tukasema sasa hii lazima tuivisit. Ingia Mombasa, tukajibamba, tukakula happy. But unfortunately now for me, that same year, after 3 months, I was arrested. Now for a different case. So nikatrakiwa, girlfriend yangu mwenye tulikuwa tunaishi na yeye ndio apparently kuna siku nilienda kuwatch ball ya Harambee Stars, nikaacha phone fulani BlackBerry kwa nyumba, but ilikuwa ya uwizi, but ilikuwa new kwa box. So niliiwacha kwa nyumba, after game ndio nitaiuza. So kumbe huyu mtu wangu alitumia, alitest test because ilikuwa inakaa smart, ilikuwa red. So me I didn't know. I came back from the match, nikaichukua na nikaenda nikauza. Kumbe yeye alishaeka line akaitumia for a few hours. But hakuniambia because aliitumia discreetly. So mimi sikujua. It just happened that 3 months after that atumie hiyo simu, alishikwa huyo girlfriend wangu. So alishikwa akaanza kuulizwa hiyo BlackBerry nini nini, and her mom was my friend because nilikuwa nawapeanga do mara nyingi. So mamake alinitafutanga akanipigia akaniambia msichana wake ameshikwa na story ya robbery, ati sijui alikuwa wanamuuliza simu BlackBerry. Nikakumbuka BlackBerry, but mi sijaimpe BlackBerry. But along hizo my thoughts nikakumbuka kuna incident nilikuwanga na BlackBerry. Ai, ama huyu dem aliekanga line kwa hii simu. Kumbe aliwekanga hapo. So alishikwa na aka assist the police kunifikia na akapeana mpaka album yangu ya yote, wakaselect photos zangu zile wanataka ma CID, and they did their thing. Unfortunately, just one day nilijikuta tu nimesetiwa ambush Huruma. Nimesetiwa tu ambush. Mimi nakuja tu na gari vizuri because hiyo siku yeye alishikwa, mimi niliambiwa anahitajika apeane 80K kwa police station as cash bail wakiendelea investigation. So mi ndio nilipeana hiyo do. So I didn't expect that kumbe amecollaborate na makarao. So after alitoka, I didn't come back to tunaishi pamoja readily. And because nilikuwanga careful mimi, I rented another house in Umoja. But sisi na yeye tulikuwa tunaishi Githurai. So I rented another house in Umo, but tuna communicate na nikanunua simu mpya Tulituli with a new line ya cancel at that time. So nilikuwa na mcontact not knowing that wanamtrack. Me I believed that at ile ujanja yangu mimi bora mimi yangu iko clean. I didn't know that wanaweza ni trace from her. So mimi najua at least niko na simu mpya iko clean, nampigianga tu ye peke yake na hii simu for like 2-3 months. Tunaongea, namtumia do nini. So mimi ni kama niko exile. So it happened, kumbe mapolisi tu wanaendelea investigations. So one day mimi nikaamua kuingia Huruma chini ya maji mchana saa 9. When I was just parking, nikaona tu niliapproachiwa na lady amevaa tights na skirt official, very beautiful, anakula ice cream. Na vile aliniita an official name, automatically nikajua ni polisi, because mi nilikuwa natumia nickname, nilikuwa naitwa Nilo. Nilo was my nickname. But huyu aliniita jina zangu tatu, George Nils. Nikamwambia, nikusaidiaje, wewe ni nani? Akaniambia, ah, usikuwe na wasiwasi, hebu shuka. Juu hata ndio I was parking, I was about to kushuka.
Niambie, hebu shuka. Nikienda kushuka hivi, nikaanza kuona masuits zina approach polepo. Nikajua yenyewe hapa nimeshikwa. Hii ni serious ambush yenye hata hakuna kitu naweza fanya. One gentleman akanikujia with a suit. Aliniongelesha very humbly, politely. Akaniambia, "Hey boss George, tumekutafuta sana. Hebu simu yako." Nilikuwa nimeshika nilikuwa nimenunua simu Samsung Galaxy S3 ndio ilikuwa imetokea ya white, I remember very well, juu ilikuwa one week old na nilikuwa na receipt yake kwa wallet. It was 61,000. Alafu nilikuwa nimeweka picha ya Raila as a screen saver. Wakachukua, akaniambia, "Eh, na kwani wewe ni mwanasiasa?" Nikamwambia namtambua tu, mimi si mwanasiasa. Nikamwambia mimi si mwanasiasa. But then nikaona hii line of questioning, najua because nilikuwa nisha interact na ma CID in a few occasions, nimeshashikwa. Nikajua tu hii wanajaribu tu kuform the yani wanajaribu tu kunionyesha I shouldn't be having such kind of big phones, nini vitu kaa hizo, I'm still bado mimi ni young. But they were very polite. Akaniambia, "Eh, na uko na simu kubwa kijana, uko na receipt ya hii simu?" So I knew automatically wanataka kuilink to uwizi, but I was very smart during my times. Everything that ilikuwa maybe phones, electronics, vitu kama fridge, TV nilikuwa nazo, but mimi nilikuwa nanunua zangu za nyumba kwa duka, but zenye tunaiba tunauza. So I knew next thing ni kuniambia tuende kwangu. So ikakuja tu ikaflow, wakaniambia unaishi wapi? Nikamwambia naishi Githurai. Sawa sawa, tutataka tuende huko, tunafuatilia kesi fulani, na hii gari ya Charles iko wapi? Kaanza kuniuliza. Charles was apparently the complainant of a case hiyo yenye sasa walikuwa linked nayo. Wakaanza kuniuliza gari ya Charles. So me, I didn't know Charles. Nikamwambia mimi sijui Charles. Charles mgani? Kaniambia kuna gari mliiba, Range Rover ya green. So at the back of my mind nikakumbuka hiyo Range Rover. But juu tu ya ile umauru, I just said mi sijui Charles. Mimi hata hakuna mahali hata sijai kuwa na karibu na Range Rover. Wakaniambia haina shida, tutajua tu mbele polepole. Wakaniambia ingia kwa ile gari. So they pointed for me gari fulani hapo. Kumbe it was one of theirs. Nikienda kuingia kwa hii gari, I found two Kamba gentlemen wenye nawajua physically because walikuwa wale walikuwa wanani among wenye watu walikuwa wananipea car hire. So niliwaona nikawa recognize. Vile niliingia hivi ndani hiyo gari mbele kwa driver seat kulikuwa na mtu, I believe an officer. Akauliza, hawa ni huyu? Wakasema tu ndio. Nikaambiwa hapana, usiingie kwa hii gari, ingia kwa ile gari ingine. Kwa hiyo gari ingine nikapelekwa, the same same thing. At the back napata shemeji yangu, the brother to my brother's wife. Nampata hapo na anaishi all the way in Kisumu. Ako kwa hiyo nikimpata hivi, yeye naye akaniita Nilo. Ni aje Nilo? The same same car pia kulikuwa na a driver, I believe another officer. Huyo hata tuku interact. Vile alisikia tu ameniita ni aje Nilo, akasema ah, sawa, hiyo ni kamili. Tena toka kwa hii gari sasa, ingia kwa ile another car. So in that car ndio niliingia, nikaambiwa nikae katikati, two officers wakakaa hapa na hapa, na nikaitishwa kifunguo ya ile gari ile nilikuwa na park, na ilikuwa car hire. Wakaniuliza hii sasa pia ni gani? Hii pia ulichukua, mlikuwa mnaenda kufanya nayo uwizi. And they were right by the way, because mimi nilikuwa na interact tu na car hires na mingi zao zilikuwa for purpose of kuenda ukora. So apparently this car mwenyewe alikuwa rafiki yangu sana, she was a lady. So wakaniuliza hii gari mwenyewe yuko wapi? So I didn't want kumlink kwa sababu ye ni very innocent, ajuangi nafanya nini na magari. Yani nilijaribu kuwabembeleza, hii gari hata msiilink na kitu yoyote. Hii gari tu nilichukua kuenda nayo harusi, hata inafaa niirudishe leo.
So I was trying as much as possible waachane na hii gari, but them being police wakasema hii gari lazima tuende nayo. They drove that and then tukafuatana nao na hizi gari tatu zao. Focus, tukaenda Githurai, wanaenda kwangu. So nilijua wakiingia kwa nyumba wataanza kukuwa shocked kwa sababu vitu ziko huko ni very expensive. Na hata nilikuwa na flat TVs kama tano mpya kwa box ziko chini ya bed. Hizo zilikuwa tu kama assets. Saa zingine nilikuwa nazibuy kama assets. Nikajua hawa wakipata hizi vitu wataanza drama. So nikaanza kuform story tukielekea. Nikamwambia by the way, juu kwanza kuna mmoja alikuwa very friendly. I didn't know that was how they worked. Kuna ule anajifanya by the way ni mpoa sana, anaongea mpaka ananiongelesha Kijaluo. Nikaona huu kwanza ni very friendly, so tuka interact. Akaanza kuniambia by the way, kijana bana, mbona unaingia kwa hii mambo? Nikamwambia mambo gani boss? Mimi babangu ako na pesa. So I formed a story knowing very well my dad died, hata sikuwahi muona. So mimi nikamwambia my father ako na pesa, anaishi Germany, ako into the car business, import export. So ananitumianga pesa. So msikuwe worried, hata hii simu usifikirie ati mi simu hizi by the way. Mi ni student na babangu ni mdosi. So hii simu naweza afford. Hata receipt yake niko nayo. Nikatoa receipt yake because ilikuwa very new phone, so receipt nilikuwa tu nayo. So kwa nyumba kufika, walianza kuransack. Wanapatana na ma TV. Wakaona hapa ni jackpot. But I was always storing my receipts kwa box ingine ya Safaricom, mkebe. Kulikuwa na ile mkebe ya line. Nilikuwa naweka hapo receipts za fridge nini nini nini. So nikawamwagia zote chini. Nikamwambia hapa hakuna kitu ya wizi. Mi si mwizi. Mi babangu ni mdosi. So fanyeni search yenyu. Na walikasirika because waliona receipts ziko. So they started to kuziharibu. So wanachukua TV, wanajifanya wana search, wanajifanya ati imeanguka, bahati mbaya wanaangusha, wanazidamage. But there's nothing I could do. Sasa tu mimi nikawaambia tu mi kitu tu nawaomba. Hapa ni kusaidiana. Mimi nimewaambia familia yangu iko na pesa. But mimi najua mimi ndio niko na bado ile pesa zile millions ziko hazijaisha because it has been just a few months after ile heist. So bado niko na do. Nawaambia tu babangu ako na pesa. Ninyi ambieni tu pesa ngapi mnataka. Mniachilie. And because hii Kenya ni corrupt, I believed it will work. Wakaniambia, si unaona sisi ni wazee. Wewe unafikiria unaweza tupe pesa ngapi? Roughly nikaona tu they were around 6, nikawaambia maybe 100,000 each. Na kwa mfuko in cash I had 200,000 mimi. So nikawaambia 600,000 inaweza patikana. Wakaniambia piga hizo masimu, tutazipata aje? Nikamwambia sinapiga tu a few calls na nitapigia babangu. Kumbe they know very well, they even have information that babangu, yani wamefanya uchunguzi. They know that my father is not alive. They know everything. So me, what I'm telling them ni story too. And they are playing to buy into it. Kumbe hao wananidab tu, wananipima. But saa hiyo mimi najua I'm trying to fight for myself, my freedom. Wakaniambia we tupatie 1 million bana. We babako ni mdosi. Si umesema babako ni mdosi, tupatie 1M. Ai, nikamwambia hii inaweza kuwa ngumu lakini nikipata time kidogo naweza jaribu. Kumbe they are just playing with my mind. Ikakuwa tumetoka huko by night, tulikawia huko sana. Tulitoka huko 9 p.m. Wakanipeleka Central Police Station. Nikaona tena station nini nini, nikaona hii inakaa itakuwa serious. But bado niko na hopes, najua pesa ita work. So sina wasiwasi. Tulia huko. Kumbe this guy, this Charles person ni kama alikuwa mtu mkubwa. So hii kesi ni kama ilikuwa na ka pressure, so I didn't know. Vitu tu zinakataa. Mpaka nika request niongeleshe OCS nini, nikaitumana, yani nilijaribu mambinu. Ikakuwa do inside. Ilikuwa on a Friday. Nika spend the 2 nights, the weekend huko. Monday nikapelekwa kotini Milimani. Nikasomewa charges za robbery nini nini. Nikakataa.
But nikapewa cash bail na bond option, either cash of 1M ama 3 million surety. So si nikajua hapa hii iko sawa, si nikajua tutalipa do iko. Kumbe that process, there's a way it goes. Kukaanza tu kukuwa na matechnicalities. Ai, inaambiwa sijui kuna sijui nini, sijui nani anafuatilia wapi. So I started being to worry now, kwani what is happening? Na nilishapewa bond na nini na nini. Kumbe vitu zimekataa. Kumbe kuna pressure. It just happened that same day, ikakataliwa, nikaenda jela industrial area. So I thought maybe tu bado ita happen, sitakaa more than one week. So najiconsole hivyo. Every step I move, najiconsole. Every step I move, najiconsole. Oh, kumbe little did I know I would spend almost 7 years in prison. Just like that. Kimchezo mchezo tu hivyo. So one week process zinaendelea, nikaitwa another, nikaitwa, I think it was a production order, nikapelekwa tena Kibera court, law courts. Nikasomewa another charge. Nilikuja in one week, in one month, nilisomewa 5 robbery charges tofauti in different courts. Kesi zikapile. So I didn't know, nilikuwa confused, I didn't know what was happening. So ikakua enyewe sitatoka as soon as that time. Nikakasirika. Nikasema sasa hizi ni nini? Hizi ndio gani? So apparently jokingly tu hivyo, 1 year ikaisha while I'm in prison. That 1 year, 2 cases zikanifikia za friends wangu wameuliwa, shot dead in different incidents that same year. So mi na wako nuku kutafuta mabonde na cash bail nirudi mtaa, lakini wenzangu wanapungua. 2 years down the line wakauawa wote. So I slowed down kiasi na nikaanza kuingia tension. And then now ule my best friend kabisa ndio alikuwa shot dead wa mwisho. And that material day alikuwa shot dead in Mbagathi. Na tulikuwa tumeongea like 1 hour ago. Mi nikiwa tu ndani tuliongea, akaniambia tulikuwa tunaongeanga freely. Akaniambia hata kwanza wanapanga kuna mahali wanaenda shughuli, ataniongelesha afternoon. So nikamwish all the best. It was around 10 a.m. asubuhi. So nili expect tuta get in touch afternoon after wamemaliza hizo marobari zao nini nini. At 10:45 nilikoliwa na yeye. So si mimi naona ni simu yake. Nikipick hakukuwa na mtu anaongea. Nasikia tu ma radio calls. Nasikia tu kuna environment ingine, nobody is talking, but nasikia ma background ni kama ma radio calls. Nikakata, nikacall. Ikakuwa picked. Hello. Akaniita Nilo, aniaje Nilo? Nikamwambia poa. Mwenye simu wako wapi? Akaniambia mwenye simu, usijali atakuongelesha tu sasa, hebu kidogo dakika moja, akakata. So I started to feel like something is not right. Nikapiga tena. Hakushika. Nikapigiwa na best yangu wa mtaani. He was not into ukora but ni my friend. Akanipigia akaniambia, they walishutiwa wakiwa wawili. Ndio nikalink hizi mbili nikaona that is why simu yake I think iko na watu ni kama mapolisi. Na pia zile vitu nilikuwa nasikia sikia, nika call akapick. Akaniambia jambo. And then sasa juu nishakaa jela like 2 years already, nishakuwa kichwa ngumu. So nikamuongelesha mbaya. Nikamwambia mwenye simu si nimekwambia mwenye simu wako wapi? Mshamuua. Akaniambia oh, kumbe ripoti ishakufikia. Sawa sawa, wewe tunajua uko jela. Kaka uko jela. Imekusaidia kwa sababu leo wewe ungekuwa pia wewe ni mare, rafiki yako amekufa na tunajua ni best friend yako nini nini. We had a conversation hapo na huo karao. Akaniambia vizuri sana yeye ni CID from Kilimani. Nikamwambia sawa, na akaniambia kaka hapo je? Mimi naona sasa huyu ananiambia nini? Nikamwambia wewe shauri yako, lakini wewe mimi nitatoka karibuni. Wewe jua tu nitatoka karibuni. Pia wewe kaa chonjo. Sasa mimi najichocha tu.
And then najua hakuna kitu atanifanya huku ndani. So si ikaisha hivyo. Wakaenda wakazikwa nini nini. So nilijua I don't have anyone else huko nje. So hata sikuwa na haraka sasa ya ku. And then after 3 years, because nilikuwa I was casing, nilikuwa nafanya kesi and I didn't have a lawyer. And because nilikuwanga mtu msharp, napenda kusoma soma in prison, luckily because you are in the custody of the government, you have access to material, constitution, criminal procedure code, penal code, evidence act, ziko pale. So if you feel like kustudy, you are free. So mimi niliamua kujidefend. During those 2 years nikaanza kuunderstand that enyewe sitoki karibuni. So I started to accept and to reflect. So nikaanza kusoma. I started engaging myself in paralegals. Hata nikakuwa paralegal hapo industrial area. Nikakuwa designated as a paralegal. Sasa because as ma convict unakuanga kuna activities za kufanya. Unaweza fanya carpentry, unaweza fanya hizo paralegal, unaweza fanya farming. So mimi nika choose mambo ya sheria because nilikuwa nataka pia kung'ang'ana initoe. Along the way nikisoma soma, I accepted that I started accepting. Alafu sikuongea na my mom for like 3 years juu alikuwa amekasirika. She had relocated, anaishi ushago. So I felt some pain that nimemfail, and then ni kama amedevelop pressure. Nikafeel tu it's not fair. And then pia nilikuwa napata some classes huko ndani ya jela, pia kuna interventions. So nilikuwa mentored, nikaanza kuona yenyewe hiyo life si poa. After all watu wamededi, my friends are dead. So at some point I thought hii kushikwa might have been my second chance for life. And that was when I made a decision. It was 3 years after my arrest. Now I made a solid decision that lazima ni change. Hata nikikuwa successful niweze kurudi raia, I'll have to change for the better. Na ni impact wasee ni. So I made a decision individually without any consultation, without any advisory or anything. Kuna siku tu nililala hivi usiku midnight, nilikuwa nasikia mziki, it was on a Thursday, nilikuwa napenda reggae. I was listening to Homeboys Radio, kulikuwa na ile reggae ya Thursday. Kwa earphones, mareggae zikaniguza, nikasikia mareggae zingine smart smart, nikakuwa touched tu. I called my mom at 1 a.m. that night. Nikamwambia, "Mom, najua nimekukosea, ni pole kukuamsha usiku." We had a conversation for 20 minutes. Na nikampromise. Na nikamwambia pole sana kwa kukupea a difficult life, nini nini nini. It was like a confession and ka reconciliation, kitu kaa hiyo. Na nikampromise I will work hard from inside, nitatoka and I will change for you especially. So after that ni kama pia ilimtouch tu, damu ni nzito. So my mom, I think she accepted my request for forgiveness, akakubali tu, na nikamwomba pia aniombee. So I started being serious in studying, nikijikesia, nikifocus on pia positive stuff, as much as huko ndani kuna very many challenges na very many different stuff. So mi nikafocus on hapo. So nili struggle, nikasoma hizo contents, nikasoma constitution widely, nikasoma hizo CPC nini. In fact nikiwa hapo jela, mi personally ndio nili identify, nika realize kuna application fulani unaweza apply for a sentence review. Nilikutana tu nayo kwa Criminal Procedure Code. Na because at that time bado nilikuwa nafanya kesi, sikuwa nimefungwa na ninafanya kesi mingi. So one case in 2015 nikakuwa convicted na nikafungwa 10 years in one case, but sasa nilifungwa na stealing motor vehicle. So nikiendelea kusoma hizi vitu nikapata hizi 10 years by the way ni mob, Na bado nafanya hizi kesi zingine, hata nikiziwin bado nitakaa tu jela. So I started focusing on this. And then huko jela we have very many learned people. Kuna a lot of material za kustudy, and then watu wako creative minds. Kuna grounds mingi, hata mawakili wengi huenda jela by the way for grounds za makesi. So kulikuwa na revisions, kulikuwa na incidences, tuna practice juu kila mtu anajikesia. So nikakuwa mi ni pro while I'm not a lawyer kiukweli, but nimeji self made. So najikesia, and then nikaanza pia kusaidia other convicts ama other remandees kwa cases zao. So na interact na statements za watu, witnesses, ma case files, and then pia na visit cases zenye zishafanyika, ma appeals za watu wenye waliachiliwa nini. So nikakuwa tu niko very busy with the law. Nika interact na hizi materials nini nini nini. Nikapatana na hii review of sentence mahali. Nikajiambia the way I understood it, na nika consult, nikaambiwa this cannot do me any harm. The worst that can happen, because it is just an application letter ku request a review of my sentence ikuwe reduced, kitu kaa hiyo. So siwezi ongezewa. The worst ni labda i decline and then I serve the time. So nikajua, oh, so this one is different from an appeal. I made a trial with mine. Nikajiandikia my own application, na because nilikuanga nafanyia watu makesi saa zingine, I used to get money with that. So nilimake nikaa business because saa watu wengi walikuwa nakoniwa. Kenyans walikuwa nakoniwa na watu wa jela sana na hizo mambo za simu. So mimi nilifocus on ku make money through hizi kesi za watu, na mpaka even the authorities walikuwa wameikubali because nafanya kitu positive. I'm not robbing anyone. I'm just supporting watu na makesi, because watu wengine wako ndani na hata si wakora. Wengine walishikwa bure, wengine ni mawatchman aliyekwa tu ndani because maybe alifanya kazi akapatikana in the wrong place wrong time. So nilikuwa na charge 5K per case kuchambua. So I kept myself busy. Na the more nachambua hizi, the more I study and the more I'm learning a lot even for my case. So nikakuwa pro. And then wengine wakawin cases, wakaachiliwa with my ideas and with my input. So nikaona then kuna vile mpaka nikajiambia nikirudi raia I'll have to study law sasa ya ukweli nikipata support. Nikakuwa na hiyo dream, nikaendelea, nika make my application, nikabahatisha tu na ikaenda ikasubmitiwa. Wengine mabeste tu pia wakajaribu trial, wakaniambia tuandikie tu, tubahatishe tu, si hakuna kitu inaweza happen. Apparently in 12 applications zenye tuliandika, 7 people wakaachiliwa just out of the blues. In fact, kwanza kuna wawili waliitwa High Court, they didn't know even what to say because si hao waliandika, and I also didn't know that that is the process. So hao walienda wakaulizwa, wakasema waliandikiwa na best ako jela, but wakasema mnajua vitu waliandika ilikuwa tu ni kuomba msamaha, na tumekaa jela muda mrefu, tunaomba leniency, lakini kuna grounds mimi nilikuwa nimeweka, nimereform nini nini nini. So kumbe in court wanatumia hizo grounds, but wanam interrogate pia waone kama yenyewe ukweli amechange. So luckily waliachiliwa. So ikakuwa ala, kumbe this thing is working. But mine bado sijaitwa, wengine washaitwa itwa, but nikaona oh, kumbe this thing iko. So nikaongeza sasa kuandika na kuandika na kuandika. And then kesi zangu pia naendelea nikifanya. I was transferred, nikapelekwa Kamiti Medium, because at that point kulikuwa na transfer ya officer in charge. So this officer in charge mwenye alikuja akakuja na strict guidelines na akapata hii information that kuna paralegal hapa watu wanamtumia sana and yeye ni convict. So hakuitake positively, akaanza restriction na ikasemekana it seems mi niko very comfortable hapo kwa hiyo premises.
And it shouldn't be that way. Aka order ni transferiwe na aka order niende Kamiti, because hiyo ndio hiyo time sasa, hiyo ndio maximum prison, although medium iko ndani yake. It is just in the same compound, but you access the medium first before uingie huko main. So akani transfer ndio nisikue comfortable. So there, before I adapt and then knowing Kamiti vile naijua, it will be tricky. So kukakuwa na order that kuna 100 days of search in Kamiti. So kulikuwa na a very vigorous search na drama, tulipigwa sana, ilikuwa ni noma sana. Journalists walikuja huko, convicts walipiga masimu because wako na masimu nini, majournalists walikuja huko wengi, so ilikuwa chaos. Some convicts waliuliwa, they were shot live bullets. Some police officers pia waliuliwa kwa hizo dramas, walipigwa na convicts. So during that time ndo nikapata opportunity tena ya kutoka wapi, because wanakuanga very creative kwa jela. When these instances zikihappen, wanajua they will be answerable for deaths na they cannot take responsibility, so lazimanga wa form ground. And because they knew hii kitu itakuwa kitu something very big, waka order transfer ya very many convicts. Wengine wanapelekwa Kodiaga, Kibos, King'ong'o, majela tu, so kudistort the movement, because families wanakuja kutafuta watu wao, wamesikia hizi stories zimehappen. So nikarudishwa wapi? Because nilikuwa nafanya kesi bado, kuna kesi sikuwa nimemaliza moja ya robbery, it was still ongoing. So mimi bado nilikuwa remandee. As much as I'm an inmate, but I'm still a remandee because niko na ongoing case. So ikabidi nirudishwe wapi? Industrial Area, niendelee na kesi. Kumbe during this period of 3 months already application yangu ilisha go through, nilikuwa nishaitwa kotini, but wapi? Huko Industrial Area. So they kind of ignored, I was not informed, so ikaenda na maji. I learned of this while nikikuja huku, because nilianza kuuliza uliza makarao, mabeste zangu wenye tulikuwa, wakaniambia, "Hey, by the way, si, kuna siku nilisikia kulikuwa na production order yako hapa. What, kulienda aje?" Ah, akaniambia, "Hey, maybe uanze kufollow up." So I just started following up, na ilikuwa tena ni costly because sasa hizo ni matters za kotini, lazima utumie do, lazima utumane huko, ma corruption tu. So nikabidi nianze kupart with pesa ndio nifanye follow up. Hii kesi yangu eventually nikaimaliza, nikawin. Sasa unaona nimewin, kesi zote zimeisha, nimebaki na hii yangu ya 10 years. By then nilikuwa nimeshaka, so ilikuwa imebaki around 7 years to go after conviction. So now that I'm not a remandee anymore, you cannot serve a term in remand more than one year. So lazima nitolewe hapa, nikapelekwa Nairobi West Prison. Sasa ni serve my remaining time. Tena ikadistort ile application yangu follow up. But the good thing, kuna polisi moja alikuwa best yangu sana, tulikuwa tuna interact na yeye sana. Alinitafutanga tu through my family na information ikanifikia that ananitafuta. So mi nikamcall from this prison, nikamcall, akaniambia, "Hey, application yako imerudi tena hapa round 2, si ulikuwa unafanya follow up, umeitwa, uko na production order ya kotini ya kesho, but nitaproduciwa aje na mimi siko hiyo jela? That signal is not in Nairobi West." So nikamuuliza, "Utanisaidia aje?" Akaniambia ni tricky. Nikamwambia mi nitakujenga. I sent him 2K, I remember. Mi sijui alifanya fanya aje, I don't know what he did, but I think kuna vile tu alipush wakainform Nairobi West that I am needed in court tomorrow urgently. So tomorrow, so sikuwa sure because that was a process alikuwa anafanya discreetly. So mimi hata siku expect, mi nilijua atafanya tu follow up polepo. Kesho in the morning nilikuwa na take breakfast, nilikuwa na kunywa uji, nilikuwa hata in sandal. Nikaambiwa, nikasikia tu jina yangu inaitwa tu kwa compound, George Nils. Hey, Niaje, unafaa kuenda kotini sai sai sai. What? Kotini aje? Nikaambiwa hata hao wajui. Kuna tu signal. I went to court with sandals. Kitu tu nilitoa ni the uniform, hiyo kunguru. Nikavaa civilian. But nilivaa tu sandal. Abruptly nikaenda huko nikapata kumbe naitiwa hiyo application. Application that I had written like an year ago. Because of my transfer na madrama, it took that long. So nikaulizwa mi ndio mwenyewe, nikasema ulikuwa unataka aje? Nikasema tu so far mi na feel tu I was sentenced harshly. Na pia nimespend a lot of time in prison. I've studied a lot. Nimereform. I've made a decision to go back to community, ku reform watu nini. Nikaambiwa, do you have credentials? At that time nilikuwa nazo za jela na zile ma interventions, ma programs. They issue certificates. So nilikuwa na ma certificates, nilikuwa nimesoma pia carpentry kiasi. I had learned a lot about hizo mambo za sheria kidogo. So nikamwambia mi I'm good to go. So mi na request to some leniency. Review my sentence. Ama hata unifunge kifungo ya nje, probation. I'll be reporting to the police station or the chief, but I am ready to go back to the society kuchange watu. Wakaandika, wakaandika. So nikaambiwa I'll come back for ruling after 3 weeks. Nikapewa date. Sawa. Drama ikaanza. Sijui that judge akaenda leave. Nikaletwa, the judge is not here. Yeye ndio lazima arule. Yeye ndiye alikuwa na hii kesi. Yeye ndiye ame familiarize nayo. I was not given a date because hawajui watanipe date gani. So nikaambiwa tu nitaitwa. So nimerudi jela. I don't know what is happening. Again, I spent another 6-7 months without anything. So nikasema, should I follow up? Nini nini. So in Nairobi West I spent like 1.5 years while najua bado I'm serving time, juu bado ina count. So by good luck, one day one time nikaitwa. A production order, nikaitwa for the same application. Ikakuwa nimeambiwa, I'm informed that it is now in a different judge's hand. So akaniambia, but I need to familiarize nayo. So nitakupea date. Akanipatia 1 month again. Familiarize. Kasema tu sawa, because I don't know the outcome, I don't, sasa nikubahatisha tu. I pray and just move on. So huko Nairobi West, because nilikuwa nishazoea kuandika hizi vitu, nikaanza pia huko initiative ya kuandika hizo ma application. Niliandika like around 100 applications na watu kama 70 wakaenda home. So nikakuwa kind of celebrity hapo Nairobi West. Nikapewa mpaka office. Sasa ni ofisi iko na mapolisi, lakini nikaattachiwa to a desk. So mimi niko attached hapo kama department yangu ya job. Sana hudumia serikali hapo kwa hiyo desk kama paralegal. Nikaendelea kuziandika mpaka mapolisi wanarifa watu convicts. Ende tafuteni tu ule George. At that time nilikuwanga navaa macho nne. So walikuwa wananiitanga macho nne. Endeni tu kwa ule wakili wenyu, ule mwenzenyu macho nne huko. I wrote, I wrote, I wrote. Wanaenda tu. Wanaenda home. Within 2-3 weeks wanaenda tu, wanaenda home, wanaenda home. Wengine wanareduciwa from 10 years to 3 years to 2 years. By good luck yangu pia ikafikiwa. At some point grounds zikasimama. Nikaambiwa yenyewe ukweli ulifungwa with stealing motor vehicle, you are sentenced 10 years, and it is clearly kwa sentence inasema treat him as a first offender. But yeye alinipatia maximum, not as a first offender. So na nilikuwa nishajua juu nilishazipitia pitia kwa zile material. So niliiweka kama ground, harsh sentence. Judge Kimaru akaniambia yenyewe this was harsh. Ungefaa upatiwe a maximum of kitu kama 5 years. Na as a first offender 3 to 5 years. Akaniuliza umekaa jela muda gani? By then ilikuwa nishaka since nikwe arrested it was 6 and around 4 months. Akaniambia you've served all that time already.
And from your records tunaona uko na umereform, umefanya studies kadhaa. Kuna project pia nilikuwa nafanya ilikuwa inaitwa African People's Project ya kupeana hizo ma interventions. I started to facilitate hapo kwa jela. So nikasema, nikaachiliwa tu just out of the blues, nikaambiwa your time iko sawa yenye umeshaka custody, while in real sense nilikuwa nimebakisha 5 years sasa in county. So mi nikasema tu God amenisaidia, nimerudi mtaa, na nikakumbuka I made a promise to impact the community, and I started that immediately vile tu nilirudi mtaani. Karudi nikaanza kushare, kupeana mawaidha nini, nikasema nitasoma law nikipata pesa ya kueleweka. So I didn't, sikupata until now. So life ikaendelea. So since then I was released in 2018. I was released in 2018 around February until now. So I'm clean, no case, nothing. Everybody knows me in the community. I am friends with police, polisi wengi. I have interacted with them. I have also facilitated for them kwa ma police stations. So that is what I do now, currently, since I got out. Now I am a face. I am a positive face in the society with my story and with my skills learned through the difficult ways. At least, even though I got good grades, I never really went to university as it should be. But I believe the path that he gave me became even more valuable than that, because now this one is changing people practically. I have interacted with a lot of youths and adults in mentorship sessions. Currently, I work with the Redeemed Integrated Development Agency with the USAID Dreams Tumikia Mtoto project. So I am into the world of impacting the community. I operate from Lakisama. It is neighbors to Kasarani and Babadogo. So I facilitate in a project, the Dreams Project, Tumikia Mtoto USAID. So I just do facilitation in various interventions, sugar, we call them sugar, financial capability, entrepreneurship, and men as partners. These HIV prevention programs, I've been in them a lot, and others. I also interact with football players, boys and girls. So me, I just move to impact. Anywhere I go, I interact and I click very quickly with anyone, just anyone. So I'm a social person. And I also like to learn. So I might inquire a lot, even from the road, ask you something. Huyo ndio mimi. I didn't know that before. I wish, but as you said, God, we can plan, but God is the best of planners. And I really appreciate having this opportunity because it wouldn't have happened if I was dead. So I thank God for giving me another chance of life.